Lazima waliwasikia mpaka sauti za mwisho wanalia. Kumbe kama wangekuja wangevunja upande mmoja, wangeweza kuwachukua na kuwarushia kule na kuzima ule moto, hata kama wasingepona, lakini tungesikia katika hali ya ubinadamu.
Bwana Saidi Zuberi ni baba mzazi wa watoto wawili mapacha wenye umri wa miaka 4 ambao wamefariki dunia kwa ajali ya moto ulioteketeza kibanda cha shambani ambacho watoto hao walikuwepo ndani. Tukio hilo limetokea mchana wa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2025 katika kijiji cha Likarangiro kilichopo kata ya Mtyangimbole, halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma.
Na walikuja walizani mimi naenda kujinyonga, nikamwambia naomba asinisogelee mtu, naomba mniache mpaka wanangu niwapate. Kwa sababu palikuwa na nguo nyingi na palikuwa na nani, maana wale watoto inaonekana walienda kujiviriga kwenye nguo wakajificha, maana nimewakuta ukutani hivi. Lakini mheshimiwa, nikwambie katika mazingira ya kawaida, wakati nakuja kuona kwamba huyu ndio mwanangu wa kwanza, huwezi kuamini. Nimemweka pale chini, ukiambia huyu ni mtu unakataa. Nimekuja kumchukua mtu wa pili, mkono umebaki, naenda kuchukua ule mkono na kuja kuuweka pale, unakataa. Nimekuja kuchukua mguu, nimekataa, kwa sababu sasa hivi vimekuwa kama virungu humu mote, lakini sasa unajua ni damu yako. Umeelewa vizuri? Ni damu yako, kwamba unaamua kufa na damu yako. Lakini kama wenzangu wale walishalizika kwamba watoto wache wafanye nini, kwa sababu walikuwa wanahisi kwamba polisi itakuja kuwaadhibu kwamba mliwajibika vipi katika tukio hili. Lakini kumbe wale kwa sababu tetesi lazima waliwasikia mpaka sauti za mwisho wanalia. Kumbe kama wangekuja wangevunja upande mmoja, wangeweza kuwachukua na kuwarushia kule na kuzima ule moto, hata kama wasingepona, lakini tungesikia katika hali ya ubinadamu. Lakini nina mateso na watoto kuliko maelezo. Kibanda chao kile nimewajengea pale. Maana hapa ni kwamba kile pale ndio nimewajengea na wamepeleka wenyewe vipande vya tofali, kile ile nyumba unaiona ni ya kwao wale watoto. Mtu wa kwanza kuliona lile tukio alikuwa mke wangu, wakati anatoka mtoni kuja kuona moshi, akaweka ndoo chini kuja pale ndo akakuta ile hali. Basi alichofanya yeye akawa amenani, amewaita wale wanaolima barunya kina Zuberi, wakaja, na wale wanapuliza dawa mashamba kule juu wakaja, lakini walishindwa kutoa huduma kwa wakati. Wao sasa katika hisia yao nilipokuja kupata process, walikuwa wanaiogopa serikali, yani wanaogopa polisi.
Akithibitisha kutokea kwa tukio, Mheshimiwa Diwani Ngonyani ambaye ni diwani wa kata Mtyangimbole amesema tukio limetokea wakati baba mzazi wa watoto wao alikuwa ameenda kijiji cha jirani kufuata dawa malaria, huku mama yao mzazi akiwa ameenda mtoni kuchota maji, ambapo watoto wao walifikia hatua ya kucheza mchezo wa kupika na moto ukashika kibanda hicho na kusababisha vifo hivyo.
Tukio la watoto kupata ajali ya moto, mimi nilipigiwa simu kwamba kuna tukio limetokea, watoto mapacha wawili wameungua na moto huko mashambani. Ni watoto wawili wa baba mmoja mama mmoja, ni mapacha Kulwa na Doto. Mama yao alikuwa ameenda kisimani, baba alikuwa ameenda kijijini kutafuta dawa ya malaria, lakini wale watoto walifikia umri wa kujipikilisha. Kwa bahati wakawa wamewasha moto, moto ukawa umewazidi, ukawa umewaka, na vile vibanda ni vibanda vya suti za nyasi. Moto ulivyokuwa umeshika kwenye lile banda, basi ukawa umewaka. Na kama tunavyofahamu na kutambua, watoto wanapokuwa zama kama ile huwa hawakimbilii nje, wanakimbilia ndani. Si ndipo moto ulipoweza kuwateketeza na kufikia mauti.
Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa jimbo la Madaba, ameitembelea familia ambayo imepoteza watoto wao mapacha, ambapo ameomba wazazi wa jimbo la Madaba na Tanzania kwa ujumla kuhakikisha wanakuwa makini watoto wao ili kuzuia changamoto hizo.
Tarehe 13 mwezi huu wa pili nilipata taarifa ya ajali ya moto ambapo watoto wawili mapacha wenye umri wa miaka 4 kwenye kijiji cha Likarangiro maeneo ya mashambani wamepata ajali ya kuungua kwa moto na kufariki. Nitoe wito kwa kina mama na kina baba. Maswala ya mashambani tubaki sisi watu wazima. Watoto hawa tuache mazingira ambayo wanaweza kupata elimu na wakapata huduma zinazostahili. Tumeshapata ajali kama hizi mara mbili ambazo mimi nazikumbuka. Ipo ajali kama ilitokea Ifinga, watu 6 waliungua moto mashambani. Lakini pia kuna mtoto aliwahi kushikwa na chui shambani maeneo ya Ifinga. Sasa leo hili limetokea hapa Likarangiro. Inasikitisha sana hii hali, sio tu kwa mzazi, lakini kwangu mimi kama kiongozi, lakini pia kwa jamii nzima. Nitoe wito kwa wazazi tuhakikishe kwamba watoto wetu wanabaki maeneo ambayo ni salama, Na pale ambao tunaenda nao kwenye maeneo hatarishi kama ya mashamba, tuhakikishe kwamba tunakuwa nao karibu wakati wote.
Kutoka Madaba mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.